Itashuka daraja. Sasa kwa msimu wa Tanzania, automatically ligi inavyoanza, tabaka la kwanza la ubingwa huwa lina comprise watu watatu: Yanga, Azam na Simba. Huwezi kumcount out Azam kwenye mbio za ubingwa. Mara zote ligi inavyoanza utamcount out mule ndani. Lakini sasa ndani ya hili tabaka, ili tu depict na kusema kwamba fulani na fulani fulani ana odds kubwa za kuwa bingwa, huwa tunaangalia yule aliyetoka kuwa bingwa msimu uliopita amefanya improvement gani kwenye kikosi chake kulinganisha na alivyokuwa msimu uliopita. Huyo ndio tutaenda naye kama namba moja kwenye kugombania ubingwa. Halafu hawa wengine wawili ambao ni challengers wa huyu, huwa tunaangalia sasa wao wanalingana vipi na yule ambaye ni favorite kwa bingwa. Kwa hiyo so far, kurahisisha kauli, niseme kwamba Yanga ndio marking scheme ya timu zingine zote kwenye ligi kuu.
Hapo hapo.
Ili
Hapo hapo. Yanga akiwa kama ndo marking scheme unamweka pale.
yeah.
Na marking scheme zamani ilikuwa inaandikwa na peni nyekundu, si ndio ina majibu?
Yeah.
Tukimweka pale Yanga, tukiangalia huku kwingine,
Yeah.
tujimalize kwamba Yanga tumpe 95% au kuna haja ya kuweka 50% kwamba huu mkeka unaweza ukapinduka, kwamba msimu upo wazi kwenye eneo la ubingwa kwa maandalizi ambayo yamefanyika mpaka sasa kwa vilabu vingine
Kwenye Mkeka wa ubingwa upo kwenye 50-50. Mkeka wa ubingwa Young Africans are now almost 60%.
zaidi ya 60.
Zaidi ya 60 kwa bingwa tena kwa msimu unaofuata, because it's quality over quality over quality. Alafu zaidi anaongeza hapo juu, anaongeza chemistry, alafu anaongeza upana wa kikosi.
Naona dokta ana enjoy.
Unaona? Kwa hiyo yani hizi ndo faida ambazo Yanga anakuja nazo msimu huu. Azam yeye kwa msimu uliopita kuna kitu aligain, alishika nafasi ya pili, kuna maingizo mapya ameyafanya kwenye timu ambayo ukiangalia unasema yes, ni maingizo mazuri, lakini je, maingizo aliyoyafanya yanalingana vipi na maingizo ya yule ambayo tunamuona kama favorite wa ubingwa? Simba timu mpya. Kusema kwamba sasa hivi tukae mwanzoni mwa msimu na tuassume kwamba Simba tayari amepata timu ya kumchallenge Young Africans, tutakuwa waongo. Hii ni football. Football ina science yake kwamba the more unakaa na kikosi kwa muda mrefu ndipo unatengeneza timu.
Lakini Sam, umezungumza football ni science.
Haijalishi quality. Yes. Yeah.
Mapinduzi ya kutoka utawala wa Simba kuja utawala wa Yanga hakuna mtu ambaye aliona.
Ibra.
Simba alikuwa ametoka kuwa bingwa wa makombe yote humu ndani.
Ibra tukubaliane hapo.
Na that season Young Africans, kama na kumbukumbu nzuri, alikuwa anataka kufanya usajili mkubwa.
Yeah.
Na alivyoanza alikula KO kwa kina Rivers. Si mna kumbukumbu nzuri?
Ibra.
Wakawatukana sana Yanga. At the end of the day, msimu ambao nani alikuwa amedominate Simba uliopita, Yanga akaja akampindua, akanyoka.
Tuonge. Ibra, tuongee uhalisia.
Kwa hiyo mwambie hivi, Simba anajitafuta.
Urejeo wa Young Africans kwenye levels za juu haukuwa wa msimu mmoja. Urejeo wa Yanga kwenye levels za juu ulianza pale ambapo walifanya reshuffling ya kikosi chote. Kama utakumbuka, Engineer Hersi alisimama akatoa kauli, alisema kwamba Yanga wataondoka wachezaji ambao ni vipenzi vya mashabiki. Mrisho Ngassa aliondoka, Juma Abdul aliondoka, Kelvin Yondani aliondoka. Hao walikuwa ni vipenzi vya mashabiki. Young Africans wakafanya reshuffling ya kikosi, wakaja na msingi ambao msingi ule ndo kocha alikuwa ni kabla ya Nabi, kocha alikuwa ni Cedric Kaze.
Nabi Cedric Kaze.
Alikuwa ndo kocha ambao ndo msingi wa Yanga kurejea kwenye mafanikio ulianza pale. Tuliona Yanga ambao ndo ina wachezaji ambao sasa hivi ndo key players, sio kina Bakari, kina Dickson Job.
Cedric Kaze kwanza yalimkuta, si ndio?
Ya ndo ngoja, umesikia Iba, ngoja kwanza nikuelekeze.
Kwa sababu Kaze mwenyewe unajua alichomoka.
Yeah.
Watu walikuwa hawaelewi.
Kazi ndo nakwambia, yani ule alikuja Zlatko, Zlatko alianza kabla, akaja Cedric Kaze, alivyotoka Cedric Kaze ndo akaja Nasreddine Nabi.
Akaja somebody Klimpotic.
Kwa hiyo msingi wa Yanga kurejea kwenye ubora haukuwa wa ghafla, yani ni msingi ambao ulionekana kabisa unatengenezwa. Ule msimu ndio msimu huu baadhi ya wachezaji tunawaona wapo kwenye kiwango chao. Yani mfano Dickson Job aliingia kwenye ule msimu, sijui kina Bakari Nondo Mwamnyeto aliingia kwenye ule msimu, msimu uliopita sijui kuna kina Zawadi, kuna kina Kibwana Shomari. Kwa hiyo system ya Yanga kurejea kwenye ubora tunai count out miaka mitatu iliyopita, mwaka 2020 ambapo pale ndipo alipoanza kutengeneza timu. Sasa Simba kile ambacho Yanga alikifanya 2020 ndicho yeye amekifanya sasa hivi.
Akifanya msimu.
Vipenzi vya mashabiki wameondoka, timu imebadilika, imekuja timu nyingine mpya kabisa. Kwa hiyo sasa hivi Simba Hatengenezi foundation ya timu ya msimu huu. Binafsi naamini kama ita work out kwa haraka itakuwa fantastic, yani wataipigia makofi kwa sababu itakuwa ni sehemu ya mafanikio na itakuwa ni jambo zuri sana kwa upande wao. Lakini foundation aliyoitengeneza Simba sasa hivi inawagarantii mafanikio kwa miaka mingine ya mbele, lakini kwa msimu huu wanaweza wakawa challengers, lakini kuwa challengers kwa Yanga inategemea tena na vitu viwili: ni namna gani Young Africans ata turn out msimu huu. Kama Young Africans hata turn out vizuri, si ajabu Simba akawa bingwa.
Bingwa wako nipe bingwa.
Kwangu mimi Young Africans anaenda favorite zaidi kwa bingwa tena msimu huu.
Yupo vizuri eh?
Yaani unamfanya nyuma mwiko hapo afurahi.
Yupo vizuri.
Ndio ukweli.
Nyuma
Yani
Ibra, ngoja nikwambie.
yupo vizuri.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Yaani ukweli ni kwamba, sawa, hawa ndio wachambuzi wetu tunawataka sisi. Wanaongea ukweli. Eh? Unajua nikwambie kitu kimoja, sawa? Umesikia? Simba bado anajitafuta, Yanga kaisha fanyeje? Kaisha jipata. Sasa huwezi kulinganisha mtu anayejitafuta na mtu anayejipata.
Kwa hiyo Sam ni chambuzi kiboko.
Huyu ni kiboko duniani, sijai kuona kama huyu.
Kwenye mahesabu, bahati mbaya mahesabu ya ubingwa huwa ni mbio za muda mrefu sana. Young Africans anakuwa favorite kwa sababu ya hizo sifa hizo.